Agness, uko fresh eh?
Sana.
Umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, na ishu kubwa ni ile swala lako wakati unachangia kwenye hotuba ya Wizara ya Michezo. Naomba zungumzie kwanza, ilikuwaje kwaje mpaka ukaongea vile?
Wabunge walikuwa wanakaa tu hapa kwenye TV wakiuza sura hapo, hawaendi kufanya kazi majimboni mwao. Kwa hiyo ni swala ambalo wananchi wanatakiwa waelewe. Utaratibu huu umefanyika ili kuwarudisha wabunge waende kufanya kazi majimboni mwao, sio wanang'ang'ania kuonekana kwenye TV. Wanataka waonekane ili iweje? Mkitaka muonekane, nendeni mfanye kazi majimboni kwenu. Ni utaratibu mbaya sana. Sisi kama wabunge tunawadanganya wananchi kwa sababu wananchi hawajui. Sasa hivi mnaonekana majimboni, kwani uongo? Mnakwenda majimboni sasa hivi na mnatakiwa muende mkafanye kazi majimboni, sio mnadanganya wananchi waungane na nyinyi wawasapoti eti oh, serikali ya CCM, serikali ya CCM, serikali ya CCM haitaki muone maovu. Maovu, mbona nyinyi ni waovu kuliko mtu yoyote? Natamani hata kulia. Mnatutia aibu. Yaani najisikia uchungu, najisikia uchungu sana.
Okay. Mimi kama mimi, of course, kwanza nimeshangaa kwamba kitu nilichoshangaa ni kwamba message niliyokuwa nafikisha mimi ni tofauti na vile ambavyo watu wameichukulia. Aidha ni kwa sababu ya munkali wa watu wachache ambao wameichukulia kwa maana nyingine, lakini mimi nilikuwa naiongelea tu kwa maana nzuri, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ninachosema kwamba nimeshangaa, jamani, hivi kweli kuna mtu ambaye hapendi kuonekana kwenye TV? Hata mimi mwenyewe mnapenda kuonekana kwenye TV, lakini sasa umeona lile swala nimeliongelea kwamba masuala ya TBC, na nimeongelea swala la TBC kwa sababu hata TV nyingine kama unavyojua kuna baadhi ya TV zinaonyesha, lakini mimi nimeliongelea kwa swala la TBC kwa maana ya kwamba kwa maana ya gharama. Wananchi wangu mimi, kwa mfano mimi ukinipa vipaumbele vyangu mimi, ndio vitu nilikuwa natetea kwamba kipaumbele changu mimi, wananchi wangu wa mkoa wa Mara hawana maji, wananchi wangu wa mkoa wa Mara hawana umeme, wananchi wangu wa mkoa wa Mara hawana barabara nzuri, lakini wananchi wangu wa mkoa wa Mara bado vipato vyao viko chini sana. Lakini hawa wananchi wangu wa mkoa wa Mara hizo TV zenyewe hawaziangalii wengine baadhi yao, kwa sababu hata umeme hawana. Lakini kuna wengine pia hawana uwezo wa kuafford kununua hizo TV. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida, kwa nini mimi nisidai maji? Kwa nini mimi nisidai umeme? Kwa nini mimi nisidai barabara? Lakini kama TBC inaonyesha bure, mimi sina tatizo. Umeona? Lakini kama ni kwa gharama hizi hizi ambazo ni gharama za wananchi wetu, tunaendelea kuumiza wananchi wetu kwamba hizo pesa zinazotoka zinatakiwa zilipwe ni pesa hizi hizi pesa za Watanzania. Kwa kweli bado msimamo wangu uko pale pale. Nasema hivi, hizo pesa wanazotaka kulipa TBC, hizo pesa nipewe mimi, ziende mkoa wa Mara zikatengeneze hospitali yetu ya rufaa ya Kwangwa. Wananchi wangu wanapata shida sana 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 sana. Kwa hiyo nisinge furahi kusema kwamba mimi kipaumbele changu ni hicho, lakini kama sasa watatutengenezea hospitali, tutakuwa tuna huduma nzuri za maji, na kama pia tutakuwa tuna umeme wa kutosha. Hata kijijini kwetu hamna umeme, umeona? Na kuna baadhi ya vijiji vingine pia huko Korori hakuna umeme. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida, kwa nini nisiombe kwamba hizo pesa nipewe nipeleke umeme, ili na wao sasa nikishapewa umeme hamna shida, baadaye na wao sasa waangalie TV, hamna tatizo. Lakini sio kama eti nimeliongelea kwa maana ya kwamba kwa hiyo wasinichukulie Watanzania tofauti kwamba mimi labda nimeliongelea kwa upande ule kwamba sasa kwamba hapana sijui nini. Na ndio maana kama wanakumbuka niliwatetea Watanzania nikasema kwamba sisi kama wabunge tunatakiwa tuende tukafanye kazi majimboni kwetu, na wale waliotuchagua wafaidike na sisi.
Sio tu tunachaguliwa, mimi kama Agness nimechaguliwa kutoka mkoa wa Mara, basi naondoka. Nikisha kuja kwenye bunge, nikishafika bungeni na waandaa wananchi wangu, siku nataka kutoa hoja ambayo najua sasa hii hoja leo hapa, leo nita shout kwenye TV pale mpaka basi nawaambia niangalieni leo nafanya mambo leo, niangalieni nafanya mambo. Naongea kweli, wananiona. Nikimaliza siku ya siku nafanya mambo yangu, naenda kuishi Dar es Salaam, wakati mimi ni wa mkoa wa Mara, Arusha au huku huku Dodoma, nakatalia huku. Wakinipigia simu nawaambia jamani, si mliona nimefanya mambo kule? Mi niko huku na wateteeni nyinyi, na watafutieni nyinyi. Alafu nakaa baada ya miaka 4 au miaka 5 narudi, naenda kutafuta watu wawili watatu ambao najua wale wanaweza kuniongelea na kuwaconvince watu na wanawakumbusha yale maneno, si unaona alikuwa anaongeeni kwenye TV. Wakati huo sijawafanyia maendeleo ya aina yoyote, sijawafanyia mabadiliko yale waliokuwa wanategemea kwamba mimi kama kiongozi natakiwa niwe creative, kwamba sasa nime create baada ya baadhi ya vitu fulani ambavyo vinaenda kuwasupport au kuwasaidia ndugu zangu wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli kabisa, naomba Watanzania wasinielewe vibaya, wanielewe tu vizuri kwamba hilo swala la kuangalia TV ni kipaumbele changu cha mwisho kabisa, lakini vipaumbele vyangu vya kwanza nahitaji Wanamara walionichagua wapate maji, wapate umeme, wapate huduma nzuri za afya, kwa sababu hata hospitali zetu hazina dawa. Lakini kikubwa zaidi, mkoa wa Mara tunapata shida sana sana sana, na wananchi wa mkoa wa Mara wana vipato vya chini sana, wanapata shida, na haswa wale ambao wameshawahi kuguswa kabisa, wale ambao wameuguliwa, wanaotakiwa kwenda kwenye hospitali za rufaa. Tutengenezewe hospitali yetu ya rufaa hiyo ya kwetu ya Kwangwa, umeona? Basi hizo hela angalau zinazotaka kwenda huko TBC jamani, at least tupewe mkoa wa Mara, wananchi wangu na wao wafurahie.
Okay. Okay, unazungumziaje reaction ya watu wanaokukosoa hususan kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine?
Kaka, unajua unapokuwa mwanasiasa lazima ukubali yote, lazima ukubali challenge zote.
Yeah.
Mpaka nimefikia hapa, mimi kama mimi kama Agness, umeelewa? Na haya mambo yote kabla niliyajua, na unapotaka kuingia kwenye hii fani yetu, haya mambo lazima uyajue kwamba sio kila mtu atapendezewa na wewe utakachokifanya, isipokuwa je, wewe wale wananchi wako waliokuchagua unawafanyia nini? Mpaka sasa hivi mkitoka hapa, mimi niko bungeni, nendeni kaulizeni mkoa wa Mara toka mmemchagua Agness Marwa, siku zile 100 za Magufuli ameshafanya nini? Utashangaa sana. Ndio maana yani bado nina shauku ya kufanya vikubwa zaidi, ili kusudi na sisi ambao tumetokana na wajasiriamali wadogo wadogo, tumetokana na watu wa chini kabisa, ili kusudi na sisi pia tuonekane kwamba tunaweza. Na ndio maana nataka niwe mfano wa kuigwa mkoa wa Mara na kwingine kote, ili kusudi na mimi kama mimi siku moja, hata kama nitakuwa sina tena ubunge, hata akitokea ndugu yangu au nani kwenye ukoo wangu au mtu yoyote akisimama, wanasema, au akisimama mtu yoyote hata kule kwenye dagani likotoka pale Mwigobero, umeona, waseme kwamba hata huyu pia akisimama anaweza. Sio tu kuwa na mawazo kwamba wale watu tu wa hali ya juu ndio wanaweza kuingia bungeni, lakini kama unavyojua, na bahati nzuri nashukuru sana kwa kweli serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, na nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu na nyinyi mnaona Watanzania wameonyesha ni jinsi gani wanaweza kumuingiza mtu wa aina yote bungeni. Kwa Watanzania wengine wa mikoa mingine wasionifahamu wanaweza wakafikiri mimi ni mtu mmoja nilitokea kwenye geti kali, lakini hapana, no. Juzi tu mwaka jana nimetokea Mwigobero hapo kwenye dagaa, mimi nilikuwa nachoma mahindi barabarani, umeelewa? Na ndio maana kama umeona watu wameongelea sana CV yangu, unajua wameiongelea na imani kabisa, lakini wana haki ya kuiongelea CV yangu kwa sababu nyingi za kimsingi.
Yeah. Hapo hapo kabla hujaizungumzia swala la nani la CV, nataka nikuulize, naomba kwanza nifahamu vipi nani mapokeo wabunge wenzako wameonyesha kukerwa au wamelipokeaje kwanza ile kauli yako, afu tutakuja kwenye CV.
Yeah. Ndio. Katika mazingira ya kawaida, mimi kama mimi Nasimamia ninachokiamini bila kujali kwamba mbunge mwenzangu ataipokeaje, kwa sababu siwezi kuwasemea wabunge wenzangu. Umeelewa? Aidha wa Chama cha Mapinduzi au wale wenzetu majirani wa opposition. Kwa maana moja au nyingine, wewe unapokuwa una wazo lako kama mbunge ambaye umetumwa na wananchi wako kuwawakilisha, unatakiwa wewe kama wewe uliongelee na ulisimamie hilo. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida, kama mtu amekerwa, kama mtu hajakerwa, mimi sitakiwi kuelewa kwamba yeye amekerwa kiasi gani, isipokuwa natakiwa kujua kwamba mimi binafsi wazo langu limefika kiasi gani, na nimeona kiukweli ni kwamba limewakera watu, lakini sio kweli kwamba Watanzania wengine hawajanielewa. Kuna Watanzania walionielewa kwa sababu hata nilivyoongea niko wazi kabisa, nimenyooka. Umeona? Sio kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nasema kwamba hakuna Watanzania, hakuna kuangalia TV wala nini. No, pale nilikuwa naongelea kuhusu vipaumbele vyangu mimi kama Agness.